Hello, inakuwaje? Of course siku zote nakuletea interviews za watu tofauti tofauti ambao unatakiwa ufahamu kwenye simu yako, lakini vile vile leo ni bahatika kuwa na Bwisa TV. Of course ni miongoni mwa watu ambao wana trend sasa kupitia simu yako. Mwamba, vipi, inakuwaje?
Fiti kabisa.
Umetisha?
Kabisa. Asante.
Hii ni area au nini?
Hii ni WiFi. Yeah, yes.
Kichwani?
Kabisa, naibeba kichwani ndio mambo iko. Watu wanasema niko na connection na in real sense sina connection.
Mbona kwa kichwa na kuna mikono kabisa ya kuishikilia?
Wanasema everything mambo na internet, hata ukiangalia zile mast utakuta hiyo hiyo iko pale kwa nyumba, iko juu.
Yeah.
So when you want to achieve something that is deals with the internet, you have to put it at the highest level. Yes.
Nataka nifahamu idea ilitoka wapi ama nani alikushauri uanze kitu kama hichi?
So unajua saizi hakuna kazi, na kama wewe ni kijana, wazazi wako wamekusomesha somesha kidogo, you have to be creative.
Yeah.
Sasa kuna siku moja hii nilikuwa nimelala na mambo ilikuwa yasongi hapo nyumbani. Mimi natoka pale Kitale, Trans Nzoia, na kuna siku na mimi huamka mapema. Kuna siku nilikuwa nafanya tu meditation very early in the morning saa 9. Then I came up with this idea, what if, nilikuwa nafikiria vitu zingine of course, but nikasettle on this, what if I mount a WiFi router on my helmet, on a helmet, so that it is symbolic. WiFi ni a tool of communication. Number two, it symbolizes that maybe you are doing something with the communication. So that is how I came up with this.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 ukielekea kuisha. Mwaka jana mwaka 2022.
Okay.
2025.
Tano, yeah.
Yeah.
Of course mtu akianza kitu ana matumaini makubwa sana. Nataka nifahamu faida ambayo umeweza kuipata kupitia hii.
Kwa sasa siwezi sema kwamba nimefaidika sana, lakini ndio inaweza inaniletea kipato kidogo cha kidogo ile ya kukula tu kwa siku. Juu unatoka nalipisha ile shilingi 10, 50, 30, at least unachangisha changisha pale unapata kitu ya kukula. Lakini kusema tu ati imenifikisha mahali fulani, naweza sema hapana, na kinyume na matarajio yangu atakuwa nadanganya. Bado inajivuta.
Kwa siku unatembelea sehemu gani sana sana?
Kwa siku huwa naamka napanda kwa magari, sana sana magari na mahali penye kuna crowd, maybe watu wanataka kubrowse ama watu wametulia tu pale, lakini sana sana ni kwa magari, kwa sababu mtu wakati amekata tiketi ameketi kwa gari, anataka at least ajue ni nini kinaendelea, juu ni asubuhi tu bado. Yes.
Nataka ni kuna hasara ambayo yote umeweza kupata nayo.
Hasara. Kusema kweli hasara nimepata nazo juu mara nyingi huwa nafanya pia hii mambo live streaming kidogo ya event, na nimepoteza karibu simu zangu zote. Nilikuwa na simu, nikitoka nyumbani nilikuwa na simu mbili, lakini so far nilipoteza karibu zote. Saizi hata yenye natumia ni ya mke wangu, na nilibidi kuchukua kwa sababu nilipoteza simu. Kuna hasara, in short kuna hasara, na pia kuna dhihaka, watu wanasema, "Ah, that is bullshit, why should you work with looking like that?" Mtu anasema dress code, unakaa chokora, but yeah, tafuta kazi, yeah, see how Kenya.
Utafuta kazi,
So mtu anakuambia tafuta kazi na hawezi kuambia utafute kazi wapi. Na I think Kenya should move away from that mentality that lazima umuone mtu ametoa shati analima.
jasho linatoka.
Yeah, ndio. Hati hiyo ndio kazi. Kuna creativity, kuna creative space. Unaweza focus pale na make a living out of it.
Okay.
Yes.
Najua kuna watu wengi sana ambao wanatumia internet. Hasa tukizungumzia kwenye industry, Safaricom inakuwa ni kampuni moja ambayo inafanya vizuri sana.
Yes.
Wameweza kufikia ama kuna mtu ambaye unahisi nafasi yako anatakiwa ichukulie serious kabisa.
Ndio, ningependa kwamba kama Safaricom wanaona na of which wanaona juu Kenya mara nyingi nikipita katika mitaa, hata leo watu ningesema tunaweza rekodi wale watu wananiulizia mambo ya Safaricom kama nauza internet ni wengi wengi sana. Mi ningependa kuappeal kwa telecommunication kama Safaricom, kama mna nafasi ama mngependa mtu mwenye anafanya kazi kulingana vile anatembea juu mimi siku 7 mimi hata sinanga sipumzikangi juu Jumapili niko kanisani bado nimevaa hivi hivi.
24 hours kabisa.
Yeah. So kama mngeta sorry?
But ukilala unaitoa. Ukiwa unalala unaitoa.
Yeah, kulala wakati tu sivai ni wakati nalala, lakini napoenda live pale TikTok kwangu pale huwa nakuwa tunayo on.
Ai. Sasa utoki bana.
Yes.
Tuachane na hilo.
Yes.
Najua swala kama hili si swala ndogo.
Yes.
Una matumaini makubwa, vision kubwa, unataka hiki kitu kikupeleke hadi wapi?
Mimi napenda hata juu nafanya live streaming, ningependa nifanye Nikuwe hata kama IShowSpeed. Juu kazi yenye IShowSpeed anafanya different ni kwamba mimi sana sana nafanyanga live streaming pale TikTok. But nafanya almost the same thing. Mi naenda mahali na naonyesha what is happening na Wakenya wanafurahia. Hata by the way, hii view nimeipata kwa Mkenya, akaniambia what you are doing is just a duplicate of what IShowSpeed anafanya, of which mi iko na originality kwa sababu I have this thing, sija copy, na mi nilianza, niko na time kidogo tangu nianze na najua itafika mahali. Wakati nilianza hata sikujua IShowSpeed. IShowSpeed nimemjua juzi.
Okay.
Yeah. So
Ni mtu gani ungetamani kumuona ama kupatana na yeye kama mwaka hujaisha?
Ningependa mtu mwenye ningependa kukutana na yeye ni waziri. Kuna siku nimekaa hapo kwa ofisi ya waziri wa communication kwa sababu kazi yenye nafanya ni part of communication. Ningependa sana nionane na waziri wa communication, waziri Mheshimiwa William Gitau Kabogo. Yeye ndio ningependa tu nikutane na yeye, alafu najua yeye ndio ataweza nipa mwelekezo ama aweze kunipea how I should maneuver in this journey. Yes.
Okay. Maneno yako ya mwisho tukimalizia, maybe kwa mtu kitu ambacho nahisi ungetaka mashabiki wako wakijue.
Ningependa kuambia mashabiki wangu kwamba Bwisa TV is real na mimi kazi yenye nafanya ni purely supply ya internet na pia nafanya live streaming. So mkiniona pale ni wakati nawaitisha kwamba at least ni wa connect na WiFi yangu, move from that fear huyu jamaa anataka kuwa hack. Mimi hata sijasomea IT. Sina knowledge ya IT ya kuhack mtu. Your data is safe. Nikikuulizia unichangie, maybe nimepungukiwa mahali, nichangie, ni connect, uburudike na hiyo WiFi, alafu mambo itakuwa sawa. Na pia wasisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii, Bwisa TV 254 pale YouTube, Bwisa TV pale TikTok na Bwisa TV Facebook. Asante.
Sawa.